Shirika lisilo la kiserikali la Might Society Against Poverty MSOAPO lililopo manispaa ya Mtwara Mikindani hii leo Aprili 5, 2024 limewakutanisha wananchi wa kata ya Magomeni pamoja na mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mtwara MTUWASA, lengo likiwa ni kutoa elimu kwa wananchi hao ili kuendelea kutatua kero mbalimbali wanazokabiliana nazo wananchi wanaopata huduma kutoka taasisi hiyo ya MTUWASA. Faida Online TV imekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe chaneli yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania.
Okay, kwa majina ninaitwa Samuel Meng'anyi, ni afisa rasilimali wa mradi huu ambao tunafanya. Mradi huu unatekelezwa na shirika la MSOAPO na pia na shirika linaitwa MRG kwa ufadhili wa Irish AIDS, na tuko leo hapa kwa ajili ya kuendelea na shughuli zetu za kimradi ambayo ni shughuli ambayo ilikuwa inawakutanisha wawakilishi wa jamii na mamlaka ya mazingira na maji safi MTUWASA Mtwara. Kwa leo tulikuwa hapa, zoezi ambalo lilikuwa hapa ni mamlaka ya maji kutoa elimu kwa wawakilishi wa jamii namna ambavyo wanatoa huduma za maji katika jamii na kuelezea namna ambavyo wanatoa huduma kwenye ngazi ya jamii na kutoa elimu kwenye maeneo tofauti tofauti, mchakato wa upatikanaji wa huduma zao, namna ya jamii inavyotakiwa kuwakilisha malalamiko yao, na namna ambavyo jamii inapaswa kuisoma mita, na namna ambavyo inabidi wafuatilie pale ambapo wamekutana na changamoto kwenye mamlaka husika. Kwa hiyo zoezi la leo lilikuwa ndio hilo na tumeshalimaliza, lilikuwa ni zoezi ambalo limeenda vizuri. Kwa hiyo tunatarajia ya kwamba baada sasa wawakilishi walikuwa wamepata elimu kutoka kwenye kata ya Magomeni, basi wakaendeleza kutoa ile elimu zaidi katika maeneo ya kata.
Kipi kiliwasukuma kufikiri hicho mlichokifanya leo?
Kilichotupelekea zaidi kufikiria hili ni malalamiko kwenye ngazi ya jamii. Tunapokuwa tunatekeleza kazi zetu huwa tunaangalia maeneo mengine ambayo yanakuwa na changamoto. Hasa kumekuwa na malalamiko mengi juu ya utoaji wa huduma na mamlaka husika, hususan kwenye eneo la bili. Kwa hicho kitu ni ambacho kimetupelekea zaidi kutoa hii elimu au kuanzisha hiki kishughuli ili kusudi sasa jamii ielewe kwa upana. Wakati mwingine wanalalamika kwenye maeneo ambayo wakati mwingine wangepata elimu wasingeweza kulalamika. Kwa hiyo lilitusukuma zaidi kutokana na malalamiko ambayo jamii ilikuwa nayo kuhusiana hususan sana kwenye eneo la bili. Matarajio yetu ni kuona sasa, moja, serikali imekutana na wananchi wake, wameweza kuwasikia wale ambao leo tumewaita hapa, ndio maana tunaita ni wawakilishi, wamekuja kuwawakilisha wananchi wengine na mamlaka yenyewe ilikuwepo, na bahati nzuri wametoa hayo malalamiko mbele yao, na matarajio yetu ni yale mapendekezo ambayo tumekubaliana nayo hapa kama wawakilishi wa jamii na mamlaka wataenda kutoa. Mfano, wawakilishi wa jamii wameazimia kwamba wataenda kutoa elimu, na miongoni mwa elimu ambayo wataenda kutoa kwenye jamii ni namna ya usomaji wa bili hizo, kwa sababu wanaamini wengi hawajui usomaji wa bili, na ndio maana imekuwa ikileta changamoto sana, na pia wameenda kuhamasisha zaidi juu ya ile elimu walioipata. Kwa sisi kama shirika, matarajio yetu makubwa ni kuona hii elimu inaenda kwa wananchi wengi zaidi kwenye kata ya Magomeni. Lakini pia kata ya Magomeni imekuwa ni sehemu tu, lakini matamanio yetu ni kufikia kata nyingi zaidi ukilinganisha na ambayo tumeifikia sasa. Kwa hiyo ni kuendelea kuomba wadau mbalimbali ambao watavutiwa na jambo hili kutatua changamoto mbalimbali kwenye jamii, waendelee kuwezesha shirika la MSOAPO ili waendelee kufikia jamii nyingi zaidi kuliko tulioifikia sasa.
Kwa jina naitwa Resuta Tobias, ni afisa wa Ankara na makusanyo MTUWASA. Tunashukuru ofisi ya MSOAPO kwa ajili ya siku ya leo. Tulikuwepo hapa tukiwapa elimu wananchi wa kata ya Magomeni kuhusu utoaji wa huduma tunazozifanya sisi kama MTUWASA. Tumewaelimisha yani jinsi bili zinavyotengenezwa, lakini pia wamepata elimu mbalimbali ambazo walikuwa na maswali, lakini pia tumewaelimisha Kuhusu maji yanavyo vyanzo tulivyokuwa navyo sisi kama MTUWASA. Kwa hiyo tunashukuru wananchi wameelewa na wamesema watakuwa mabalozi wazuri kupeleka taarifa kwa wenzao huko mitaani wanapoenda. Kwa hiyo tunashukuru sana MSOAPO, lakini pia tunawashukuru sana wananchi wa kata ya Magomeni ambao tulikuwa nao siku ya leo. Tunajua kwamba elimu itafika kwa watu wengine ambao wataenda kuwaelimisha zaidi.
Nao baadhi ya wananchi waliopata mafunzo hayo kutoka katika kata ya Magomeni manispaa ya Mtwara Mikindani wamekuwa na haya ya kusema.
Mimi naitwa Asha Mohamed Hamdani, mkazi wa Magomeni B. Leo tumesoma mada kuhusu masuala ya MTUWASA maji na kwenda kuelimisha jamii kuhusu, jamani, mnapokaa miaka miwili, mwaka mmoja, muangalie miundombinu zenu. Huenda maji yanaweza kavuja chini kwa chini, mkaenda kule mnalalamika kuhusu bili.
Siku ya leo
Nimejifunza zaidi pale kuhusu ulalamikaji wa bili. Ulalamikaji wa bili kwa kweli tulikuwa hatujui, kumbe leo tumepata funzo zuri sana. Unapolalamika bili, kumbe wewe mwenyewe unalimbikiza madeni. Kwa hiyo nilichojifunza, tulipe bili kwa wakati.
Mimi naitwa Abdullahi Ibrahimu Lisinge, natokea kata ya Magomeni, mtaa wa Chipukuta. Elimu niliyoipata leo ni mzuri, haijatokea kuipata tena elimu kama hii. Tena ni leo ninafurahi sana nilipoipata elimu hii, nitaenda kuitumia kama nilivyoipata. Kwa hiyo ninashukuru sana kupata elimu hii. Jamii nitaenda kuielekeza namna ya kusoma mita ili kunisaidia mimi. Kwa hiyo nitaenda kuielekeza jamii.
Naitwa Habibu na Mkolowa, ni mwakilishi kutoka kata Magomeni, mtaa wa Magomeni A. Mimi kwanza nishukuru kwa niaba ya wanasemina wote, lakini pia niwashukuru watu wa MSOAPO kwa kutuletea mafunzo haya. Kwa kweli tunashukuru sana, mafunzo tuliyopata ni dira kwetu, ni heshima kwetu, lakini pia imeleta ushirikiano na mshikamano mkubwa, na mengi tumeyajua ambayo ilikuwa hatuyafahamu. Nishukuru sana MSOAPO pia kwa kutuletea maafisa wa MTUWASA, kwa sababu na wao pia ilikuwa wanapata kero kutoka kwa wadau, tukiamini kwamba mambo wanayotufanyia ni kero wanafanya kwa makusudi, lakini bahati mbaya ilikuwa ni changamoto ambayo sisi ilikuwa hatuifahamu. Baada ya kupata mafunzo haya, kwa kweli tunashukuru, tumepata mengi, tumeelimika na tumeelewa sana, tumepata uelewa mzuri sana. Lakini pia naahidi kwamba tutakuwa mabalozi huko tuendako, kwa sababu walio wengi walikuwa hawajui, wanatoa shutuma tu kwa MTUWASA kwamba wanakatia mabomba, wanamwaga maji, ni ukiwaita hawashauriki, lakini kumbe pia kuna taratibu ambazo zilikuwa zinafuatwa ndipo watufike wateja.
Kutoka katika ukumbi wa TCCIA manispaa ya Mtwara Mikindani, jina langu ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe chaneli yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field.